Novemba 18, 2025, MwAnA kWeTu alipita pahala fulani Musoma mjini ambapo aliwapiga picha jamaa wawili na jamaa wengine, lakini jamaa wawili alikuwepo Esther Musa Mwangaza na Sixbert Masumira.
There's always just a chance for you to find romance.
Picha hii kupigwa haikumvutia MwAnA kWeTu tu kwa sababu ya wajii wa ndugu hawa, la hasha, bali kutokana na sababu moja kubwa muhimu sana juu ya muhusika mmoja pichani.
Inapokia zari fanya kweli wosjali, wache bongo lala, kwani ndiye ateko masala. Hebu cheki kona ndiyo hakuna noma, tuko katika stare maseza mmekubali, o kama ndiyo basi sema bab kubwa. Hapa kuna zoba, yeye ni kama jabali, huko uliko mazee chukua tahadhari, ufanya mambo kitaalamu, jua leno muhimu ili uweze kudumu, na bado tuliza akili uone dalili, hebu tafakari ujue ya mbali, haya tuende mateturuke ruke.
Esther Musa Mwangaza ni karani wa idara ya mipango na uratibu, ofisi ya mkuu wa mkoa Mara. Esther Mwangaza ana sifa moja kubwa ya kuwa ni karani mkarimu kwa kila aliyefika ofisini kwake kumuona mkuu wa idara hii anayeitwa Emmanuel Mazengo. Mara nyingi MwAnA kWeTu akiwa na maswali juu ya idara ya mipango na uratibu, ofisi ya mkuu wa mkoa Mara, huwa mkuu wa idara hii Emmanuel Mazengo huwa anamtania MwAnA kWeTu akisema, "Ah, MwAnA kWeTu nakuona upo na Esther wangu." MwAnA kWeTu na yeye hujibu kuwa ndio bosi Emmanuel Mazengo, leo nipo na karani wako mkarimu.
Kubwa hausoma zee sema bab kubwa. Ele bab kubwa bab kubwa hausoma zee sema bab kubwa. Ele bab kubwa bab kubwa hausoma zee sema bab kubwa. Ele bab kubwa bab kubwa hausoma zee sema bab kubwa. Ele bab kubwa bab kubwa hausoma zee sema bab kubwa.
Najua msikilizaji wangu itakuwa busara kama utamfahamu zaidi Esther Mwangaza ni nani. Bi Esther Mwangaza anazaliwa na baba anaitwa Musa Mwangaza Seguyumba na mama yake anaitwa Rosalia Paul Birabamo kutoka kijiji cha Kibibili, kata ya Ngara mjini, wilaya ya Ngara, mkoa wa Kagera. Kidato cha kwanza hadi cha nne amesoma shule ya sekondari Ngara na baadaye kujiunga na chuo cha utumishi wa umma Tabora, huku akiajiriwa ofisi ya mkuu wa mkoa Mara mwaka 2018. Swali la MwAnA kWeTu kwa Esther siku hii lilikuwa ni moja tu: inakuwaje unaitwa Esther Mwangaza wakati huo huo kabila lako ni Mwangaza? Majibu ya Esther Musa binti Mwangaza yalikuwa haya: hili ni jina tu la babu yangu, alikuwa akiitwa Mwangaza. Sifahamu sababu yake ya kuitwa hivyo, ndilo jina letu la ukoo.
Penzi salama e, hata zikufikie popote ulipo dada, sina wa kumwamini, nachoka kuhangaika e, naomba tukutane mimi nawe salama e.
Msikilizaji wangu, haya ni ya picha hii ya Novemba 18, 2025. MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? MwAnA kWeTu alipokuwa mdogo sana nyumbani kwao Mbagala Sabasaba miaka ya 80 mwanzoni, alihamia mzee mmoja Mpare aliyekuwa katibu wa CCM wa kijiji cha Mbagala anaitwa Mzee Sakapala, akitokea chuo cha CCM Lushoto ambacho sasa ni chuo cha uongozi wa mahakama Lushoto ya Iga. Mzee huyu alikuwa na familia na ya watoto wengi wa kike kwa wa kiume. Miongoni mwao alikuwa binti anaitwa Dija.
Tukiwa wadogo mtaani kulikuwa na Hadija wengi. Sasa tulikuwa tunacheza michezo ya kula mbakizie baba, baba kasema, mchezo wa kombolela, michezo ya kujificha, kwikwide, odi odi karibu na nyama nyama. MwAnA kWeTu alikuwa hodari sana wa kuicheza michezo hii. Tukawa na changamoto ya kuwatofautisha hawa akina Hadija, maana kulikuwa kuna Hadija Minangu, kulikuwa kuna Hadija Mandwanga na Hadija Sakapala. Tunafanyaje kuwatofautisha hawa mabinti watatu tukiwa tunacheza michezo ya kujificha na mchezo wa kubutua, mchezo wa kombolela? Tukaamua kuwapa majina ya koo zao za kwa utani, koo za bandia. Hadija Minangu tukamwita Hadija Taxi, maana baba yake alikuwa anamiliki motokaa. Hadija Mandwanga tukamwita Hadija Mtumu, maana baba yake alikuwa anamiliki ngarawa. Naye Hadija Sakapala tukamwita Hadija Mpare, kwa kuwa alizaliwa na mama Msambaa na baba yake alikuwa Mpare. Ndiyo kusema katika makala haya inawezekana babu wa Esther Musa Mwangaza aliitwa jina la kabila lake kumtofautisha na watu wengine wenye majina yanayofanana kijijini kwao. MwAnA kWeTu upo, kumbuka karani wako mkarimu.
Naheshimu kazi yangu, ndo inoniweka mjini, anayenilinda Mungu, na ndo maana najiamini. Oh. Naheshimu kazi yangu, ndo inoniweka mjini, anayenilinda Mungu, na ndo maana najiamini. Ko si wewe mwenye maringo unamringia nani? Haunowaringia ndo alokupa maarufu mjini. Oh, wewe mwenye maringo unamringia nani? Haunowaringia ndo alokupa maarufu mjini. Oh, namuheshimu mume wangu, anachotaka si muhimu mie, mtoto wa Kikwere, sio usaa wangu, nimvunjie heshima jamani, namuheshimu mume wangu anachotaka sio umaarufu wangu, nimdhalilishe jamani. Mume wangu nakupenda, usimwambie mwengine haya maneno maneno, waje wapambe waseme, sio kwa wako wembamba, napenda yako mengine we, mahaba ya dhati. Switi wangu nakupenda, usimwambie mwengine haya maneno maneno, waje wapambe waseme, sio kwako wembamba, napenda yako mengine.
Nakupenda mpenzi wangu, nakupenda usiniache,
Jina langu ni Adeladius Makwega, ninakutakia siku njema.
nakupenda usiniache.
Wale wajia wajinga maarufu wameubeba kichwani, walikuja na mitumba, sasa wanaingia dukani, wanatufanya wajinga kwa ulimbukeni, mjini mtasarenda, mnatuboa jamani. Wale walio wajinga umaarufu wameubeba kichwani, walikuja na mitumba, sasa wanaingia dukani, wanatuona wajinga kwa ulimbukeni, mjini ukija na jembe shoga utalima lami.